Hujambo mtazamaji na mpenzi wa lugha. Mara nyingine nakukaribisha katika kipindi chetu cha lugha ya Kiswahili ambacho hukuletea sehemu mbalimbali za lugha ya Kiswahili. Sana sana tunaegemea sana katika sarufi na matumizi ya lugha, fasihi simulizi kuhusu mtihani wa mwisho wa KCSE. Basi hii leo nimekuandalia mambo murua kuhusu swali la pili katika karatasi ya pili ya mtihani wa mwisho wa KCSE. Kama tunavyojua swali ama karatasi ya pili ya lugha ya Kiswahili ya KCSE huwa na maswali mane, ambapo swali la kwanza huwa ni swali la ufahamu na swali la pili huwa ni la muhtasari ama ufupisho, pale ambapo lile swali hubeba alama 15. Swali la tatu huwa ni swali la sarufi na matumizi ya lugha ambalo hubeba alama 40, na swali la mwisho huwa ni swali la isimu jamii, pale ambapo lile swali hubeba alama 10. Hii leo basi nimekuandalia swali la pili ambalo ni jinsi ya kuandika muhtasari. Jinsi ya kuandika muhtasari. Na lile swali wanafunzi wengi hukwama wanapoulizwa lile swali kwenye mtihani, kwa sababu labda hawana weledi ama wajui jinsi ama mahali ambapo watakapoanza wanapoandika muhtasari. Basi msikilizaji mpendwa, ningependa kuanza moja kwa moja kupeleka hatua kwa hatua jinsi ya ama kuhusu jinsi ya kuandika muhtasari. Pia muhtasari huitwa ufupisho kama unavyoona pale mtazamaji. Na tutaanza kwa kueleza maana ya muhtasari. Muhtasari ni nini basi? Muhtasari ni ufupi ama ni ufupisho wa habari fulani. Ni ufupisho wa habari fulani. Pia hujulikana kama ufupisho. Kumbuka unaweza kupewa makala marefu ama maandishi marefu kisha ukahitajika kufupisha yale makala. Basi ukifupisha basi yale makala utakuwa unayaandika kimtasari ama kwa ufupi. Na katika maisha tunakumbana na uandishi wa muhtasari bali na lile swali la mtihani pale ambapo tunaandika barua rasmi ambayo inapaswa kuwa fupi sana. Pia kuna maandishi ya ilani, maandishi labda ya hotuba. Huwezi ukaandika hotuba ambayo ama hotuba ambayo unaweza kuisoma masaa matatu ama manne ama kuanzia asubuhi hadi jioni. Basi lazima utumie ule weledi ama njia ama zile hatua za ufupisho ili ukaweza kuandika hotuba ambayo inaweza ikakidhi mahitaji ya wale ambao unahutubia ili wasije labda wakakinai wanapokusikiliza. Basi tuanze moja kwa moja kwa kuziangazia sehemu kuu za muhtasari. Sehemu kuu za muhtasari. Na muhtasari hugawa katika sehemu mbili kuu. Na sehemu ya kwanza ni nakala chafu, na pia ile nakala chafu hujulikana kama matayarisho. Hujulikana kama matayarisho. Na sehemu ya pili ni nakala safi. Nakala safi pia hujulikana kama jibu. Wale ambao wameweza labda kukutana na karatasi ya pili wameweza kuona zile sehemu mbili ambazo ni nakala chafu na ama matayarisho, na sehemu ya pili ambayo ni nakala safi au sehemu ya jibu. Basi tuangalie labda sehemu ya kwanza ambayo ni nakala chafu ama matayarisho. Ile sehemu hujumulisha nini ama huwa na nini pale basi? Hii ni sehemu ambayo humsaidia mtahiniwa kujibu swali alilopewa kwa usahihi. Ile ni sehemu ambayo Kama inavyoitwa huitwa matayarisho, ni sehemu ambayo inasaidia mtahini ama mtahiniwa, samahani, mtahiniwa wakati anapo ili kujibu swali. Ile ni sehemu ambayo tunajitayarisha ili kuweza ama tunajiandaa ili kuweza kutamba na kuelekea katika ile sehemu nyingine ya nakala safi. Basi huwezi ukaruka nakala chafu ukaenda katika nakala safi. Huwa tunaanza hapa. Kuna mambo ambayo tunazingatia tunapo tayarisha ile sehemu ya matayarisho ama sehemu ya nakala chafu, na mambo ya kuzingatia ni kama vile tumia nambari kuorodhesha hoja ulizopata kwenye kifungu. Tunaposoma kifungu, kwa sababu ile ndio hatua ya kwanza, basi tunatakiwa kuorodhesha zile hoja ambazo tumeweza kuzipata katika nakala, samahani, katika kifungu ama katika makala, kisha tutaziorodhesha kwa kutumia nambari. Nambari tunaweza kutumia nambari ama tarakimu ili kuorodhesha zile hoja. Pili, kila wakati rejelea kifungu ili usipotoke. Wanafunzi wengi wanashindwa kurejelea kifungu. Kifungu kitakuweka katika barabara ili usiweze kupotea ama ili usiweze kupotea na kuachilia zile hoja ambazo mtahini atakuwa akiziangalia ama kuzipiga msasa atakapokuwa akisahisha kazi yako. Tatu, hoja ziongezwe ama ziongozwe na idadi ya alama za swali husika, kama vile ikiwa kwa mfano, ikiwa swali lina alama 7, mtahiniwa anastahili kufanya nini? Kuandika hoja 7, kwa sababu huenda ikawa labda kila hoja ina alama moja, na pia tuna ile alama ya mtiririko, huenda ikawa ile alama moja ni ya mtiririko. Kwa hivyo lazima mtahini aweze kuhakikisha ya kwamba ameongozwa na idadi za lile swali. Kama vile nimesema, kuorodhesha hoja 7. Orodhesha hoja 7 kama swali ni la alama 7. Hii ni kwa sababu huenda alama moja ni ya mtiririko. Swali la mtiririko, swali la ufupisho huwa na ile alama ya mtiririko ambayo mwanafunzi anaweza akajizolea kwa sababu ya kutiririsha kazi yake ipasavyo. Nne, rekebisha makosa ya hijai, msamiati, sarufi na hata idadi ya maneno. Hapa ndipo tunakosoa, hapa ndipo tunasahihisha, hapa ndipo tunapiga msasa, hapa katika sehemu ya nakala chafu. Kwa hivyo ni jukumu la mwanafunzi kuhakikisha ya kwamba idadi ya maneno imerekebishwa hapa, kila makosa yamerekebishwa hapa, ili tutakapoandika kwenye jibu tusiende sasa ama tusiwe sasa tunakuja kutambua ama kugundua mushkili uko pale. Ni vizuri mwanafunzi arekebishe mambo yake yote kwenye sehemu ya nakala chafu. Basi tuangazie nakala safi au jibu. Hii ni sehemu ambayo mtahini atasahisha. Mara nyingi, si hata mara nyingi, ningependa kueleza ya kwamba watahini hawaangalii sana ile sehemu ya nakala chafu. Wao wanasahisha pale kwa sababu ile ndilo jibu lile ambalo mtahini alikuwa anapenda ama alikuwa anatarajia ule jibu mliandike. Kwa hivyo hii sehemu inapaswa kuwa safi sana. Ni sehemu ambayo mwanafunzi ama mtahiniwa anapaswa kuwa makini kwayo. Basi yafuatayo huzingatiwa katika sehemu hii. Jambo la kwanza, unapaswa kuunganisha hoja ulizoorodhesha kwenye nakala chafu au matayarisho. Zile hoja ambazo tuliorodhesha kwenye nakala chafu utazileta hapa, utaziorodhesha hapa, utaziandika hapa. Hakikisha kuna mtiririko unaofaa. Hii sehemu hatuiorodheshi, hatutumii hoja, hatutumii nambari, hatutumii tarakimu. Hii sehemu tutaiandika kwa aya, kwa mtiririko. Ndio maana tukasema kuna alama ya mtiririko tunaposahihisha lile swali. Hakikisha idadi ya maneno imezingatiwa, kwa sababu pale sasa tushafanya hayo. Tutakapohamisha ile kazi yetu hapa, lazima tuhakikishe tena idadi ya maneno ambayo tumeambiwa tutumie labda ni 50, labda ni 40, lazima izingatiwe.
Nne, onyesha idadi ya maneno uliotumia. Ni vizuri tuandike pale. Kama umetumia 50, andika pale maneno 50. Hata kama hakuna alama, ni vizuri kuandika pale ili kuonyesha kwamba umejipanga na kazi yako imepangwa sawa sawa. Onyesha kwa aya moja yenye mtiririko. Hii sehemu kama vile nimesema, hatuandiki ile sehemu kwa kuzingatia nambari ama tarakimu. Tunaandika kwa aya, aya baada ya aya na aya moja ambayo imeandikwa kwa mtiririko pasipo kuandika ama kuandika nambari. Hii ni kwa sababu zile hoja zinapaswa kuunganishwa pamoja kwa kuzingatia labda viunganishi. Nitaweza kueleza zaidi nitakapokuwa nikiangazia sehemu ya pili ya mtiririko ambayo nitakuwa nikiangazia aina za maswali katika mtiririko, kwa sababu kuna aina mbili za maswali ambayo ningependa tuangazie katika somo lijalo ambalo nitaweza labda kuliangazia kesho ama siku hiyo nyingine. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, mimi sina la ziada ila kukushukuru sana kwa sababu ya kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube channel. Ningependa kukuarifu ya kwamba usiwe na kinyongo, nenda pale bonyeza ama kile kidunde cha kengele, subscribe na uweze kunifuatilia. Sana sana nakaribisha wanafunzi ambao wamefunga shule hivi karibu ama watakuwa wakifunga shule wiki hii ama wiki ijayo kwenye mtandao wetu wa Swahili.tv channel, @swahili.tv channel. Unaweza pia kutufuatilia kwenye mtandao wa Facebook Kababa Raymond. Asante sana, kwa heri.